Vyako eh? Na lugha ambazo sielewi, mimi sitaki kwa nyumba yangu.
Nenda ukamwambia hivi kuwa Badi amesema hakuna kitu atapata.
Si umpigie simu tu umwambie. Huh? What kind of nonsense is this?
Atakuvurusha kama mnyama.
Then this is going to be a very long day.
Ni kumuhusu Kate. Nilijua tu.
Badi.
Huyu mwanamke hataki tuishi kwa amani.
The Amazons.
Diana! Diana!
Listen, Sabina, don't think that I'm going to plead with you the way that your father does. I'm not as accommodating as he is. So please get with the program.
Guillermo Saldivar?
Yes. That's the name of Ines's son.
How I wonder what you are.
Our lawyer informed me that they're going to reopen an investigation on Vicente's case. This time, Victoriano, that lying murderer, is going to pay for his crime with prison time.
The Amazons.
My name is Mohamud Ahmed Mohamud, the CEO of Kenya Deposit Insurance Corporation, popularly known as KDIC. The corporation recently increased the protected sum from the previous 100,000 shillings to 500,000 shillings per account. This is the highest in sub-Saharan Africa. In effect, the corporation now covers 99% of the depositors in the unlikely event of a closure of a bank. So KDIC encourages the depositors to continue doing business with our banks that are strong and resilient.
Be sure, check out for a KDIC sticker in your banking hall. KDIC, protecting your deposits.
Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba umeshinda vyema. Hujambo na karibu kwenye taarifa hizi za Darubini ya Channel 1, ikiwa ni tarehe 2 mwezi Disemba mwaka 2021. Tumekuandalia mengi, lakini kwanza tupate vidokezo.
This is in addition to NYS's role in augmenting the work of the police in crowd control duties during significant local as well as international functions.
Rais Kenyatta asihi mashirika ya usalama kuwaajiri makurutu wa NYS. Sarakasi katika bunge la Kiambu huku baadhi ya wabunge wakipania kumfurusha spika. Na washukiwa wawili wa wizi wakamatwa baada ya mwenye mali kutumia huduma za mchawi Kitui. Naam, karibu mtazamaji, mimi ni Ahmed Juma Bhalo na mwenzangu wa lugha ishara ni Lensa Odingo. Rais Uhuru Kenyatta amekariri agizo lake kwa asasi za usalama nchini kuwapa nafasi makurutu wanaofuzu kutoka shirika la huduma ya vijana NYS kujiunga na vikosi mbalimbali. Rais Kenyatta alisema NYS imebaini kuwa vijana wanaofuzu ni wa kutegemewa, wenye tajriba na wenye bidii.
Baada ya kufika kileleni mwa mafunzo ya kipindi cha miezi 6, siku ya makurutu 7300 kufuzu iliwadia leo. Ingawa masharti ya kudhibiti msambao wa COVID-19 yalizuia familia na marafiki zao kuwatembelea, bado safari ya mafunzo iliendelea na kila mmoja akala kiapo kutumikia taifa. Ni hafla aina yake iliyopambwa ikapambika, ambapo makurutu hawa walionyesha maarifa yao.
Tuwape makofi.
Taasisi hii imefanikiwa kutoa mafunzo kwa mahafali 14,000 mwaka huu pekee, huku Rais Uhuru Kenyatta akitoa wito kwa asasi za usalama nchini kuajiri makurutu hawa katika vikosi mbalimbali vya usalama nchini.
Indeed, in the just concluded KDF recruitment exercise, 500 NYS graduates were recruited. Today, I once again reiterate my directive to the National Police Service and all other discipline services to redouble their efforts towards the absorption of the NYS cohorts into their ranks. And indeed, Inspector General, wakati unafanya recruitment next year, hawa vijana wawe huko mbele, mstari ya mbele.
Akipongeza vyombo vya usalama kwa kutekeleza agizo lake la awali kuhusu kuajiriwa kwa vijana waliofuzu kutoka NYS, Rais alisema vijana hawa wa NYS wamedhihirisha ukomavu, bidii na wanaweza kuwa wafanyikazi wa kutegemewa. Rais alidokeza kwamba serikali imenufaika pakubwa kwa kutumia NYS kutekeleza miradi muhimu ya serikali.
I further urge all government departments to leverage on the pool of skills that abound in our NYS graduates for employment in the areas of infrastructure, rehabilitation, security, customer care, vector control.
National Youth Service has made notable development contribution spread across the national and beyond. The contribution in manufacturing, food security, and housing, to name a few, target providing timely solutions to national development challenges.
Those that graduate with trade in different skills areas have proved to be a cut above the rest, as attested by their employers.
Mahafali waliofuzu hii leo watatoa huduma ya kujitolea kwa taifa kwa kipindi cha mwaka mmoja. Nancy Okware, Darubini.
Na mtazamaji, hivi sasa tuangazie sarakasi za bunge la Kiambu. Zogo lilizuka katika bunge la kaunti ya Kiambu pale baadhi ya wawakilishi wadi wakiongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge hilo Gideon Gachara kuvamia ofisi ya spika wakitaka kumfurusha. Inadaiwa spika huyo alichomoa bastola yake na kutishia maisha ya wawakilishi wadi hao. Viongozi hao wa wadi wanamshutumu spika huyo kujihusisha katika ufisadi, madai ambayo ameyakana.
Hivi ndivyo ilivyokuwa Alhamisi asubuhi katika bunge la kaunti ya Kiambu.
Na ndio maana tuko na auditorium. Sasa
Wakiwa wamejihami kwa minyororo, vifuli na nyundo, baadhi ya wanachama wa bunge hilo walivamia afisi ya spika wakiwa na lengo moja, kumuondoa ofisini.
Kama ni mkahawa hiyo.
Wakiongozwa na kiongozi wa wengi Gideon Gachara na kiranja wa bunge hilo Simon Wakarema, wawakilishi wa wadi wao walimshutumu spika huyo kwa matumizi mabaya ya mamlaka kwa kuahirisha shughuli za bunge bila kuwajulisha, wakati ambapo anatarajiwa kuangazia masuala muhimu kama vile kuidhinisha bajeti ya ziada.
We were supposed to extend our session yesterday, but the speaker, knowing the grave matter that he has done, he suspended the assembly. As you know, The budget cycle has changed, this being the last year. Our CSFP was tabled yesterday and it was supposed to be discussed in 14 days. We have supplementary budget which is also supposed to be discussed.
Given power by our own standing orders to suspend the House, which is what I did for the rest of the session, which ended yesterday. But I also put a rider that if there is a serious business like the supplementary, which we are waiting from the executive, and the executive is ready with the supplementary budget, I have the power to reconvene the assembly at any moment and discuss that and pass that budget so that there is money to do the work for Wanjiku.
Zogo hilo hata hivyo lilithibitiwa na maafisa kutoka makao makuu ya polisi katika kaunti hiyo wakiongozwa na kamanda wa polisi Mohamed Badel.
There was a small fracas within the assembly, but as a police we have contained, so there's no cause of alarm, and the security is up to date. Assembly is now safe, you can see. We have agreed that the speaker should be out of the office.
Thank you.
And the assemblies, they should also walk out of the office so that we can have peace in assembly.
Spika huyo aidha alikanusha madai ya kwamba aliwatisha wawakilishi hao kwa kutumia bunduki yake.
I have a bodyguard who is armed, so he carries his gun with, and me, I don't have an enemy that I carry a gun all the time. But since they know that I'm a licensed gun holder, they will now bring, they are looking for anything that they can paka me matope naye.
Nancy Okware, Darubini.
Mkurugenzi mkuu wa idara ya upelelezi wa jinai George Kinoti amesema maafisa wake wanasubiri idhini ya serikali ya Uingereza kusafiri hadi nchini humo kumchunguza mwanajeshi anayetuhumiwa kuhusika na mauaji ya mwanamke mmoja huko Nanyuki mwaka wa 2012. Kinoti amewafahamisha wabunge kwamba serikali ya Kenya imewasiliana na ile ya Uingereza na kusisitiza familia ya Agnes Wanjiru itapata haki.
Kamati ya Bunge la Taifa kuhusu ulinzi na mashauri ya kigeni ilimwalika mkurugenzi mkuu wa idara ya upelelezi wa jinai George Kinoti na naibu inspekta jenerali wa polisi Edward Mbugua kuiarifu kuhusu hatua ilizopiga kuhusu uchunguzi wa mauaji ya Agnes Wanjiru.
We just want to know why laxity on this matter? Or is our democracy for the rich, by the rich or what? Mr. Kinoti and Mr. Mbugua, we need you to convince Kenyans that we only don't serve the rich, that even the poor have the same right as the rich. Because it has been very clear the way you handle the cases of Cohen is very different from this particular case.
Is this a case that was taken as this girl was a low life, was poor? I mean, if today a rich woman gets into a hotel and tomorrow nobody finds her, are your officers going to handle that case the same way you handle this 21-year-old?
I sincerely feel your concern because we are the people of oversight, and we should always accept positive criticism, guidance, and counsel. I entirely, accept, truly, we cannot say that this matter was expeditious. It was, approaching the manner the agency perhaps it deserved at a particular time. The inquest took 7 years to hear and conclude. In the incumbency of the inquest, the police could not have done much because the case is ongoing in court. Inquest was to assist us now zero on who could be the most probable person suspect among many who were suspected.
Wanjiru aliuawa na mwili wake kutupwa katika bomba la maji taka katika mkahawa mmoja huko Nanyuki mwaka 2012. Kinoti aliwaambia wabunge kwamba idara hiyo na serikali ya Uingereza zimebuni kikundi cha pamoja kuchunguza mauaji hayo.
The cooperation which we are getting from the United Kingdom is excellent, sir. Already this matter is under the hands of the Attorney General and our permanent secretary in charge of foreign affairs. They have taken charge of the matter. And the correspondences and the responses we are getting, we shall have no obstruction. There is no fear whatsoever. This matter is just matter of just a technicality which we are waiting to have the suspect brought here. Once our team leaves now for the United Kingdom, that is now when we are going to come with that bit which is remaining.
Wabunge waliibua wasiwasi kuhusu kucheleweshwa kwa utekelezaji wa haki kwa mwanamke huyo aliyekuwa na mtoto wa miezi 5 wakati wa mauaji yake.
Na mtazamaji, bila shaka unatazama taarifa za Darubini ya Channel 1. Umefikia wakati wa kupata matangazo ya kibiashara kutoka upande wa pili wa studio, lakini kabla hapo unamwona Helen Wanjiku akiwa kaunti ya Kiambu anasema anatupata kwa njia iliyo safi, na vile vile Ali Khalid akiwa mtaani Mtopanga eneo la Posta kaunti ya Mombasa anasema anatutazama na anatupata kwa njia iliyo safi. Nasema shukran kwao na shukran kwako wewe mtazamaji, na vile vile na kuomba usiende mbali, tarejea na taarifa zaidi.
The next best Kenyan film.
He will not, and you know it.
You will.
Where are you from?
Good evening, Mrs. Kentai.
You know me?
I think we should just do as we're told. Your hard work.
Who's been telling them about me?
We know everything.
They know everything.
Is this what I think it is?
Long time no see. He complained a lot about you. Said you let yourself grow fatter and you dress like a grandmother.
Dad had a gun in the safe the whole time. Woman, is that you?
Okay, whose side are you on?
Finish your business.
Do you have a news story to share with KBC? Get in touch swiftly on email newsroom@kbc.co.ke, call 0723 892 654 or 0734 780 124.
Karibu tena mtazamaji, na shukran kwa kuendelea kuwa nami. Sasa tuingilie taarifa za siasa ambapo tofauti za kisiasa kati ya kinara wa ODM Raila Odinga na gavana wa kaunti ya Migori Okoth Obado kwa mara nyingine zilionekana hadharani. Hayo yalijiri baada ya Obado kukosekana kwenye msafara wa Raila wakati wa ziara yake katika kaunti hiyo. Kwa mara kadhaa sasa Obado ameonekana kuegemea upande wa naibu rais William Ruto. Achola Simon anatueleza zaidi.
Ujumbe wa ODM ukiongozwa na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga ulikuwa katika kaunti ya Migori kwa msururu wa mikutano ya kisiasa na ukaguzi wa maendeleo. Lakini gavana wa kaunti hiyo Okoth Obado hakuwepo. Raila alikagua ukarabati unaoendelea katika soko la Dede, akafungua bewa la Awendo la chuo cha mafunzo ya utibabu kabla ya kuwasilisha ruzuku ya serikali kwa kiwanda cha sukari cha Awendo.
In our counties, in my county, 45% of my budget goes to health services. So, Mercy, what you have done here, opening this college, is a great thing for us, for us, especially in this region. And the training that's going to take place here is going to be great.
Na ni hapa ambapo Raila alibainisha kuwa ni wanachama wa ODM pekee watakaoshiriki katika uchaguzi wa mchujo.
Mnakaribishwa tena katika chama cha ODM, lakini mje kwa amani. Huo ndio ujumbe maalum kwa walioasi chama cha ODM kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017.
Kaunti ya Migori ni moja wa maeneo yanayoaminika kuwa ngome ya chama cha ODM.
Lakini kura nyinyi hampigi nyingi, sisi tunapiga kura kuliko nyinyi. Hiyo ni ukweli wa mambo. Lakini wakati huu mmeona hii kiti iko karibu kabisa. Wakati huu tunataka nyinyi wote mpige kura 99%.
Sisi mtu akikuja hapa kama mgeni tunasema atembee tu, yeye aende aone vile soni inatengeneza miwa, vile Migori watu wanakaa.
Na Anatarajiwa kutangaza tarehe 10 mwezi huu mwelekeo wake wa kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Achola Simon, Darubini, kutoka kaunti ya Migori.
Naibu Rais William Ruto anasema ana rekodi bora ya maendeleo kuliko yeyote kati ya wapinzani wake wa kisiasa. Akizungumza kwenye kaunti ya Machakos, Ruto aliwahimiza wapinzani wake wa kisiasa kuendesha kampeni zao kwa misingi ya maendeleo na wala sio kuindana. Alisema Wakenya wanastahili kupewa nafasi ya kubaini ni nani kati ya viongozi wa kisiasa wanaowania uongozi wanatilia maanani maslahi ya Wakenya.
Naibu Rais William Ruto ameendeleza shutuma zake dhidi ya Raila Odinga na viongozi wa muungano wa One Kenya Alliance kwa kuendesha kampeni zao katika misingi ya kupotosha kuhusu maendeleo.
Mbona sisi tuko na ubinafsi kama viongozi? Tunapanga mambo yetu, tunasahau mambo ya raia. Kama mnasema tupange vyeo na mamlaka ya viongozi, siku gani tutapanga mambo ya wananchi jameni?
Ruto alisema yeye ndiye mwaniaji wa pekee ambaye rekodi yake kuhusu maendeleo inadhihirika wazi.
Hii mashindano ya kubadilisha Kenya sio mashindano ya urembo, ni mashindano ya kazi. Ama si ni mashindano ya kazi? Na inapimwa ile mtu wako na track record ya kufanya kazi. Na kama huna track record ya kufanya kazi, kama kazi yako tu ni kuimba na story na nini, unatembezwa unaenda nyumbani.
Kwa mara nyingine, naibu rais alionekana kutolegeza kamba katika juhudi za kudhihirisha kwamba chama cha United Democratic Alliance UDA ndicho cha pekee kilicho na sura ya kitaifa.
Msikubali tupangwe ati nyinyi endeni chama ya kabila hii, nyinyi endeni chama hiyo ni ya kabila hii, nyinyi endeni. Hiyo ni mambo ya upuzi na itaturudisha nyuma na inatufanya tuwe wadhaifu. Tunataka tuungane kwa chama ya kitaifa, chama ambayo inaleta Wakenya wote pamoja, chama ambayo iko na uwezo wa kuunda serikali, ndio tuweze kukabiliana na changamoto za taifa letu la Kenya jameni.
Naibu rais ambaye amekuwa kwenye ziara ya kaunti ya Machakos alisema mfumo wa kiuchumi unaoangazia masikini ndio bora zaidi katika kukabili changamoto za kiuchumi hapa nchini Kenya. Yusuf Hilo, Darubini.
Na wakazi wa Kitui walibaki vinywa wazi baada ya mtu mmoja kutafuta usaidizi wa waganga ili kurejesha mali za nyumba zilizokuwa zimeibwa. Washukiwa wawili wa wizi huo waliwashtua wakazi wa Kitui baada ya kuonekana wakiwa wamebeba vichwani mwao mali zilizokuwa zimeibwa. Wawili hao walionyeshwa hadharani mjini Kitui, hatua iliyokusudiwa kutumika kama funzo kwa wahalifu wengine. Habari hiyo ndio hii hapa, tuipate kwa urefu zaidi.
Waweza kuitaja kuwa adhabu ya watu wa Kitui, lakini funzo lilikuwa dhahiri. Wakazi wa Kitui walishuhudia sarakasi hivi leo, huku wanaume hawa wawili ambao walidaiwa kuiba vifaa vya nyumbani katika eneo hilo wakiadhibiwa kwa nguvu za mtaalamu mmoja wa tiba za kiasili katika eneo hilo kwa jina la Mama Zawadi. Walionyeshwa hadharani wakiwa wamebeba vichwani bidhaa walizoiba. Aliyelengwa katika wizi huo walidaiwa kutafuta usaidizi wa mtaalamu huyo wa tiba za kiasili ili kurejesha mali zake. Maafisa wa kituo cha polisi cha Kabati walilazimika kuingilia kati, huku wakazi waliokuwa na ghadhabu wakitishia kuwachoma kwa moto. Wakazi wa Kabati wanasema visa vya uvunjaji nyumba vimekithiri katika eneo hilo na kwamba kisa hicho kitakuwa funzo kwa wahalifu wengine.
Wakashikwa na kadhalika. Kwa hivyo kuimba sio kuzuri, afadhali mtu atumie jasho yake. Tumeona leo hiyo mama ametumia bini zake mpaka hao wakora akakuja.
Watu wamekuwa sasa wamerefuka juu sasa hakuna mtu atachukua kitu ya mtu mwingine juu wamepata funzo.
Wawili hao waliokolewa na polisi. Wakazi wanasema utumizi wa uchawi katika kuwaadhibu wahalifu unachangia juhudi za polisi katika kupambana na utovu wa usalama katika eneo hilo. Yusuf Farah, Darubini.
Na mtazamaji, mambo hayo ya uchawi. Umeiba kitanda, umeenda nacho nyumbani, umelala, kifika usiku jaribu geuka, upata mwenye kitanda analala kando yako. Na tuangazie taarifa za biashara. Kaunti ya Turkana inapania kuongoza katika kilimo cha njugu kufuatia uzinduzi wa mpango wa miaka 5 unaolenga kuboresha kilimo cha mazao ya chakula. Mpango huo unaangazia ushirikiano kati ya sekta za kibinafsi na umma, ambapo zaidi ya ekari 18,000 za ardhi zitapandwa njugu karanga na kuleta faida ya shilingi bilioni 2.3 kila mwaka kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Habari hiyo na nyinginezo ni katika mkusanyiko wa taarifa za biashara.
Mkakati wa mwaka wa 2022 hadi 2027 kuhusu kilimo cha njugu kwenye kaunti ya Turkana kupitia usaidizi wa shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO na wadau wengine unalenga kustawisha mipango 51 ya kilimo cha unyunyiziaji mashamba maji kwenye kaunti hiyo ili kupanua ardhi inayotumiwa na kilimo cha njugu. Majaribio yaliyofanywa kwenye kaunti ya Turkana yalitambua njugu kuwa zao lenye uwezo kamili wa kuboresha lishe na hali ya kujitegemea kwa chakula katika eneo hilo kwa kutilia maanani visa vingi vya utapia mlo hususan miongoni mwa watoto wa chini ya umri wa miaka 5.
With the focus on poverty reduction and improvement of food and nutrition security, hunger and malnutrition.
Wakati huo huo, ujenzi wa kituo cha pili cha kusafisha mafuta kwa gharama ya shilingi bilioni 40 cha Kipevu unatarajiwa kukamilika baadaye mwezi huu. Kulingana na meneja wa operesheni za kampuni ya Kenya Pipeline Martin Wanyama, kituo cha zamani cha Kipevu kimekuwa na changamoto kutokana na uwezo wake wa kushughulikia meli moja kwa wakati mmoja, ilhali kituo kipya kitakuwa na uwezo wa kushughulikia meli 4 kwa wakati mmoja.
Served as well. However, the challenge is we use three products. That's Jet 1, AGO, which is diesel, and PMS, which is super. Now, I think the ideal will be a situation whereby we are discharging all the three products at a go.
Hatimaye, wataalamu wa kigeni wameorodhesha jiji la Nairobi kuwa bora zaidi katika bara la Afrika kutokana na urahisi wa kupata nyumba na makazi. Mpango wa kuorodhesha miji mwaka wa 2021 unaweka jiji la Nairobi katika nafasi ya 12 kati ya miji 57 iliyohusishwa katika utafiti huo kote duniani. Hii ikiwa hatua kubwa baada ya jiji hilo kuorodheshwa la 62 kati ya miji 66 iliyohusishwa kwenye utafiti wa mwaka mmoja uliopita. Jiji la Nairobi lilishinda miji mingine ya Afrika kama vile Cape Town ambayo iliorodheshwa katika nafasi ya 41, Cairo katika nafasi ya 52 na Johannesburg katika nafasi ya 55.
Ili kupata sikiza tuni hii, Isaiah chapter 40 verse 8, bonyeza star 811 star 963 hash.
Wakati mwingine unaweza kujipata umefinywa pande zote na unaona kama shida yako ni kubwa sana, kama hakuna nguvu ambazo zaweza kuitatua. Lakini ni vyema kujua kwamba kuna Mungu mwenye nguvu na ambaye hachoki kamwe. Isaia mlango wa 40 mstari wa 8 inasema, Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki.
Ili kupata sikiza tuni hii, Isaiah chapter 40 verse 8, bonyeza star 811 star 963 hash.
You actually not done full payments of me impregnating you.
When you ask Ofweneke, Doctor Ofweneke.
You've only done a down payment.
Can you listen?
I am helping Kenyan men do their job. I have helped your men.
I am saying you keep quiet. Can you keep quiet, Dr. Ofweneke?
What proof do you have that I've been the impregnator? The child has not been born.
The fact that you have impregnated another woman, now come dump. Eh?
Dump.
That means you can also do the same to me.
Had your sister Been impregnated before? My sister's never been. No man has been able to do what I've done in this court today. Two women are carrying my own. Call me a miracle worker.
Karibu sasa mtazamaji, tuelekee viwanjani kama kawaida. Wengi waniita Karanja David ama ukipenda KD. Kinara wa kamati ya Olimpiki humu nchini NOC Dr. Paul Tergat hatapingwa kwenye uchaguzi ujao wa kamati hiyo utakaoandaliwa tarehe 9 mwezi huu, huku maafisa 26 wakiruhusiwa kuwania nyadhifa 13. Maafisa wengine watakaohudumu kwa muda wa pili bila kupingwa ni Humphrey Kayange na Helen Obiri.
Wawaniaji 26 wameruhusiwa kuwania nyadhifa 13 kwenye uchaguzi wa kamati ya Olimpiki humu nchini utakaoandaliwa Alhamisi ijayo. Kulingana na Joshua Ukumbe ambaye ni afisa msimamizi wa uchaguzi huo, kati ya wawaniaji 28 waliowasilisha maombi yao, wawili bado hawajapata ruhusa ya kuwania. Agnes Oluoch aliyepigiwa upatu na chama cha mchezo wa tenisi ya mezani kuwania wadhifa wa naibu mweka hazina hajapata kibali cha kuwania nafasi hiyo kwa sababu hajawasilisha cheti cha mienendo myema. Kenneth Karani wa shirikisho la uogeleaji humu nchini hajapewa kibali kwa sababu mpiga jeki wake chama cha uogeleaji Nairobi sio mwanachama wa kamati ya Olimpiki humu nchini. Mashirikisho 24 kati ya 26 pia yamepewa kibali cha kupiga kura kwenye uchaguzi huo, huku shirikisho la soka likiachwa nje baada ya huduma zake kusimamishwa na waziri wa michezo na chama cha mchezo wa badminton kilichopigwa marufuku na shirikisho la kimataifa la mchezo huo. Kinara wa NOC Dr. Paul Tergat hajapingwa, sawa na Helen Obiri na Humphrey Kayange. Uchaguzi wa kamati hiyo ya NOC huandaliwa kila baada ya miaka 4, lakini uliahirishwa kufuatia kuahirishwa kwa michezo ya Olimpiki ya Tokyo mwaka 2020.
Mwanariadha wa Norway Karsten Warholm na Elaine Thompson wa Jamaica ndio wanariadha bora wa mwaka huu wa 2021 baada ya kutuzwa na shirikisho la riadha duniani. Wawili hao walituzwa kwenye hafla iliyoandaliwa jana usiku huko Monaco nchini Ufaransa.
Warholm mwenye umri wa miaka 25 alipokea tuzo ya wanaume baada ya kuvunja rekodi ya dunia iliyodumu kwa muda wa miaka 29 aliposhinda nishani ya dhahabu kwenye michezo ya Olimpiki mjini Tokyo. Rekodi yake ya sekunde 45.94 ni mojawapo ya muda bora wa riadha. Elaine Thompson mwenye umri wa miaka 29 alinyakua tuzo ya wanawake baada ya kushinda mbio mbili kwa mara ya pili mfululizo kwenye michezo ya Olimpiki. Alimshinda Shelly Ann Fraser-Pryce katika mbio za mita 100 huko Tokyo na pia kumshinda Christine Mboma wa Namibia kwenye mbio za mita 200. Thompson Herah pia alirekodi muda wa sekunde 10.54 kwenye mbio za mita 100 na sekunde 21.53 kwenye mbio za mita 200, huo ukiwa muda bora wa pili katika historia nyuma ya Florence Griffith Joyner. Mwanariadha wa Marekani Athing Ma alitajwa kuwa nyota aliyeimarika zaidi kwa upande wa kinadada, sawa na Marekani Erriyon Knighton aliyetwaa ya wanaume.
Tazamaji, mashabiki wa Arsenal na wale wa Manchester United leo uwanjani Old Trafford, Man U dhidi ya Arsenal. Matokeo ni hapo kesho. Bado sijui Arsenal itaweza kutupiga, tukipigwa mambo ni kama hayo, lakini tuone vipi kocha mpya Ralf Rangnick atafanya vipi. Kufikia hapo sina la mno, kama kawaida wengi wananiita Karanja David. Kwako Balo, kamilisha shughuli.
Lakini kabla uondoke kiwanjani, KD, mimi kama shabiki wa Manchester United afadhali hata nifungwe na jiwe. Tucheze na jiwe watufunge, lakini sio kufungwa na Arsenal. Ukifungwa na Arsenal inabidi utafute tundu uingie. Na kusema kweli tumekuwa wakati huu hatufanyi vizuri Manchester United, na Arsenal kidogo wanaonekana wameiva chembelecho vijana wa mtaani, lakini Sijui leo kutakuwaje, kama ulivyosema, kocha mpya wa Manchester United Ralf Rangnick atakuwa uwanjani, lakini nimeona mahali kwamba atakuwa tu pale pembeni akiangalia Michael Carrick akiendelea kushikilia usukani. Kwa hivyo ngoma ni hapo saa 5 ama vipi?
Saa 5 Bhalo kama ulivyosema, lakini kumbuka mashabiki wa Arsenal wanasema Arsenal imekuwa na msururu wa matokeo bora. Sijui vijana wa Ralf Rangnick wakiwemo Bruno Fernandes na CR7 kama wataweza kuipiku timu hii ya Arsenal. Nikusubiri tu na kuona iwapo tutapigwa Bhalo kesho tujifiche, hamna namna nyingine.
Mimi naamini tutawafunga.
Muna yuko hapa anazungumza, kina Muna ni kujificha Bhalo, kuna vingine.
Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada, lakini kabla sijaondoka ndani ya studio, leo ni siku spesheli kwangu mimi, manake mamangu mzazi Zainab Sheikh Ali na ndugu yangu mkubwa wangu Haitham Juma Bhalo anaadhimisha siku ya kuzaliwa. Kwa hivyo mamangu na kakangu nawatakia happy birthday. Mimi naitwa Ahmed Juma Bhalo, mwenzangu wa lugha ishara ni Lensa Odingo. Mungu akipenda inshallah tukutane wiki ijayo. Assalamu alaikum.
KDIC, protecting your deposits.